Kitu kingine.
Bwana asifiwe. Wanaume mahali mlipo, Bwana asifiwe. Leo ni Father's Day, tunashukuru. Karibuni katika ibada ya pili ya Kiswahili na tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti, asubuhi njema tunaliinua, tunalisujudu jina lako, twasema ni asanti Mungu ishie milele. Tunaomba kutakasika na damu ya Yesu. Tunaomba kuoshwa mara tena katika jina la Yesu. Tunaomba kuongozwa na wewe Jehova Jire. Tunaomba kulindwa na wewe Mungu ishie milele. Tunaomba kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumejiachilia mikononi mwako Jehova, uwe pamoja nasi wakati huu Mungu ishie milele. Tunaomba wakati mzuri katika ibada ya pili, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tutafungua nyimbo tenzi namba 5. Nyimbo tenzi namba 5, nyimbo standard 336. Kwaya mtuongoze. Tukilisikia hutupoza tena, hutuondolea. Maneno ya kuongoza inatoka Zaburi 3. Kweli Mwenyezi Mungu alitutendea mambo makubwa. Tulifurahi kweli kweli. Praise and worship team, karibuni.
One, two. Haya, tupigie Mungu makofi. Haraka haraka. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh Baba, siku ya leo, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, twakuinua, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, twakushukuru, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh Baba, twakuinua, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, sifa ni zako, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, sifa ni zako, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh Baba, umetuponya, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, umetuponya, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh we Baba, oh we Baba, tunakuinua, tunakupenda, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, tunakuinua, tunakuinua, tunakupenda, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Sifa.
Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, twakushukuru, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, tunakupenda, we Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, oh, we Baba, oh, we Baba, tunakuinua, twakuabudu, twakuinua, twakuinua, twakuabudu.
Pokea sifa. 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 Pokea sifa.
Umetuponya, watuokoa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Oh Baba, nimejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, nimejua kwamba wewe ni mwema.
Oh Baba, nimejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, nimejua kwamba wewe ni mwema.
Oh Baba, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Oh, siku ya leo tumejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, nimejua kwamba wewe ni mwema.
Oh, umetuponya, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Oh, umetuinua, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Baba, tumejua kwamba wewe ni mwema.
Tumejua kwamba, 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 tumejua kwamba. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana anastahili.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana anatupenda.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana anatujali.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana. Makofi ya juu. Pigia Yesu makofi. Shangilia. Nasema ya kwamba nastahili siku ya leo, kwa maana amekutendea, amenitendea hata mimi. Niko na maana ya kusema ni Bwana katika maisha yetu. We awe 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 awe. Yawe awe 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 awe. Yawe awe awe yawe tunakuinua. Yawe awe awe yawe tunakurukia. Yawe awe. Yawe awe. Oh yawe awe.
Haleluya, unaweza, maana ni Mungu. Ndiyo damu ya Yesu, tuitakaze. Damu ya Yesu inatenda mema, damu ya Yesu inatenda mema,
Inatenda mema. Inatenda mema.
damu ya Yesu inatenda mema,
Inatenda mema.
damu ya Yesu inatenda mema, Inatenda mema, inatenda mema, oh, inatenda mema, inatenda mema, oh, inatenda mema, oh, inatenda mema, oh, inatenda mema, oh, inatenda mema.
Inatenda mema.
Damu ya Yesu inatenda mema, damu ya Yesu, oh, inatenda mema, damu ya Yesu inatenda mema, damu ya Yesu inatenda mema, oh, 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 inatenda mema. Damu ya Yesu inatenda mengi, damu ya Yesu yaokoa dhambi, damu ya Yesu inatenda mengi, ya damu ya Yesu inatenda mema, oh, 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 inatenda mema. Asante Yesu, oh, asante,
Inatenda mema na makuu
umenifanya.
Pokea sifa na utukufu Baba yetu asubuhi ya leo, Mfalme mwema. Tunaomba kutakaswa na hiyo damu ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Baba, ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa ukarimu wako Baba, asante kwa kibali chako asubuhi ya leo Bwana. We don't take it for granted, oh God.
Damu
Why, Mfalme mwema, maana yote yamegharimu mkono wako Rabi.
omwagika inaweza mambo yote.
Pokea sifa na utukufu Baba yetu.
Tunakuabudu Mungu, sifa ni zako na utukufu, maana hakuna Mungu kama wewe.
Sifa Baba yetu, pokea heshima zetu Baba, pokea na ibada yetu Rikai, in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba uguzo wako Baba, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus.
Tunakushukuru, tunalinua jina lako asubuhi ya siku ya leo.
Tukisema ya kwamba isipokuwa ni kwa damu ya Yesu tungalikuwa tumechafuka. Damu ya Yesu ambayo ilitutoa katika hali ya uchafu wa dhambi. Damu ya Yesu ambayo ilitutakasa pale msalabani. Damu ya Yesu ambayo ilitiririka ili tuweze kutakasika. Asubuhi ya leo tunaheshimu damu ya Yesu. Tunaitia damu ya Yesu asubuhi ya leo ili ikaweze kututakasa na kutusafi unyonge wetu na udhaifu wetu, kutojua kwetu na kukokuwa ukaidi wetu. Mungu wetu, kupitia kwa damu ya Yesu tunaomba ukatukubali asubuhi ya siku ya leo. Kupitia kwa damu ya Yesu tunaomba ukatusafi asubuhi ya siku ya leo. Tunaomba kupitia kwa damu ya Yesu tukaweze kukubalika mbele ya uso wako Bwana. Maana neno lako latwambia dhambi tu ndiyo inayoweza kututenganisha na wewe Mungu. Lakini asubuhi ya siku ya leo twabondeka mioyo yetu, twashuka katika miguu ya Yesu, tukiomba utakaso, tukiomba usafi, tukiomba kukubalika, na ili tunapotoa sadaka hii mbele zako Mungu wetu ukaweze kutukubali. Kubali Bwana kututakasa, kubali Mungu kutushusha. Neno la Mungu lasema ya kwamba ni heri aliyesamehewa dhambi zake. Asubuhi ya leo tunaomba utusamehe, utusamehe unyonge wa kutokujua, utusamehe unyonge wa kutokukuabudu, utusamehe unyonge wa kutoenda kunavyopendeza kwako Bwana. Asubuhi ya leo ututakase jinsi ya kukuabudu. Tunakuabudu tukikuinulia mikono yetu, mikono ambayo ni michafu ambayo huwezi iangalia. Asubuhi ya leo tunakusihi kupitia kwa damu ya Yesu ambayo inaweza kufanya mambo yote, ikatutakase asubuhi ya leo. Tukipenda uwepo wako uwe pamoja nasi, ututembelee hata katika ibada hii yetu ya Kiswahili, na ili tunapotoa sadaka hii mbele zako Mtakatifu ikakubalike na wewe Jehova Jireh, wewe ambaye unatutazama ukiwa mbinguni. Twakushukuru kwa ajili ya mioyo yetu na kuomba Bwana isiweze kukuchafua, wala uso wako usimpinduke ukaangalie kwingine, lakini utuelekee Mungu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru ni kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa neema nyingi ambayo umepeana maishani mwetu. Tuseme nini tukiwa mbele zako Jehova Jireh? Tuseme nini ni kwa sababu ya ukuu wako mtakatifu? Tuseme nini ni kwa sababu ya jinsi ambavyo umetupenda? Wengine wetu hawako katika dunia, wengine ni wagonjwa wako katika mahospitali, wengine wanaomboleza Jehova Jireh, lakini sisi kwa upendo wako umetuleta katika nyumba yako ili tusemezane na wewe Bwana. Tunaomba utusemee Mungu wetu, utunenee hata na siku ya leo, uzungumze na roho zetu sisi ambao umeita kwa majina yetu. Tunaomba utukumbuke Jehova. Katika ibada yetu tunao wazee ambao tunawapenda sana. Siku ya leo ambayo yaitanishwa na wazee, tunakushukuru tukiomba ukawakumbuke kwa njia kubwa, ukawabariki hata katika kazi zao. Neno lako likawe kwa wingi katika maisha yao, kwenye mioyo yao Bwana ukajitukuze. Neno lako lasema wao ni vichwa katika nyumba zao. Asubuhi ya leo tunakushukuru maana umetubariki. Tunakuinua kwa ajili ya maisha yao. Tunaomba Baba ukaweze kuwajulisha na ukajijulishane na wao Mungu wetu wa mbinguni, na ili wakaweze kukujua na kukutambua. Kumbuka hata akina mama mtakatifu asubuhi ya leo wanapolia kwa ajili ya neno lako. Biblia inatuambia ya kwamba ni nani atakayelia kwa ajili ya utumishi. Asubuhi ya leo wamama hawa wanapokuita Mungu, Najua ya kwamba husikia maombi yetu. Tunaomba Baba ukatusikie na ukatubariki. Tunao vijana katika ibada ya siku ya leo. Mungu mwema, wewe ambaye ndiye nguvu yao, asubuhi ya leo ninaomba ukawatie nguvu ya kukutambua, wakakujue na wakakuheshimu katika njia zao, kwa utukufu wa jina lako Jehova Jireh. Kumbuka hata na watoto wadogo wa church school, Mtakatifu, wanapoendelea kukua, wanapoendelea kufundishwa neno lako, jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa akikupendeza wewe Mungu, hata nao Baba ukaweze kuwasaidia kukua, wakikujua na wakikupendeza, wakikufurahisha Mtakatifu, na kushika neno lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ibada hii ya siku ya leo, kila mmoja wetu amekuja na mahitaji yake, na kwa sababu wewe watujua vyema Mungu, tunaomba ukatuchunguze kwenye mioyo na mawazo yetu, ili mahitaji yetu yakajulikane na wewe Mungu. Neno lako latuambia kwa nini tukose kukuita mara nyingi. Na asubuhi ya leo Bwana, hatutachoka kusema ya kwamba mahitaji yetu na yajulikane kwako, ili Mungu ukatukumbuke katika njia za haki tunapokugoja kwa ajili ya mabiashara zetu. Baba wetu ukatushukie. Tunapokugoja ni kwa sababu ya karo ya watoto wetu. Jehova Jireh, wewe ambaye hupeana, tunaomba ukaweze kupeana kwa ajili yao. Tunapokugoja hata ni kwa sababu ya kazi yako Jehova Jireh, ili tupate sadaka ya kuleta katika nyumba yako. Tunaomba ukajidhihirishe hata katika kazi zetu. Tunaomba ukazibe mifuko yetu. Wakati mwingine huwa imetoboka, na tunapopata pesa zinakosa kwenda mahali zinapostahili. Jehova Jireh, tunaomba ukatutembelea. Kumbuka kazi ya kila mmoja wetu. Kumbuka biashara zetu Mtakatifu. Kumbuka walioajiriwa kwa ajili ya kufanya huduma, ili Bwana ukaweze kuwabariki. Tunaombea uzima wetu Mungu wetu, tukijua kuna wenzetu ambao ni wagonjwa, wengine twawajua kwa majina yao, wengine hatuwatambui Mtakatifu, lakini tunapowaona na kusikia hata katika maredio kwamba Mungu wengi waugua katika mahospitali, asubuhi ya leo wewe ambaye ndiye mponyaji wetu, tunakutuma pale Mungu wa mbinguni, ili uweze kutembea katika mkono wako ulio na nguvu, ulio na uwezo na unaweza kuponya, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote unayatambua, na tunajua ya kwamba hakuna jambo ambalo lisilowezekana kwako. Asubuhi ya leo tunaomba ukazidi kutuponya, ukatutembelee Jehova Jireh, na kuponya hata na mioyo yetu iliyolemewa na dhambi, iliyolemewa na unyonge wa udhaifu wote, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba ukaweze kututambua siku ya leo, na tunaponyenyekea kwako Mungu wetu, ili uweze kusema nasi, tunakungoja. Mtumishi wako utamuinua mikononi mwako na kuomba Bwana jinsi ulivyomleta na makusudi yako, neno lako likatufikia unavyopenda Mtakatifu. Asubuhi ya leo tunaomba ukanene na roho zetu, nena na mawazo yetu Mfalme, nena na fikira zetu, tunakungoja. Meza hii ambayo Bwana umeiandaa kwa ajili yetu, tunaomba ukatuzidishie, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tuomba tusimuone yeye, lakini ukasimame ukimtumia yeye jinsi unavyopenda, na ili ujumbe wako ukaweze kutufikia, na ukaribie Mungu ili uweze kusema nasi. Karibu Bwana ili utawale mawazo yetu. Karibu Mungu ili utawale na fikira zetu. Karibu Roho wa Mungu utawale hata hali yote ya anga, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kinyume na nguvu zote za ibilisi, roho zote za hali ya anga, roho zote ambazo zapumbaza mawazo yetu, ili kusudi tusisikie neno lako. Asubuhi ya leo tunaziinukia na kusema hazina nguvu katika maisha yetu, hazina uwezo hata katika mawazo yetu.
Fikira zetu zainuka kwako Bwana, na ili tukashushe roho zote za kujikubali na kujiinua kwa ajili ya uwezo wao katika jina la Yesu Kristo kwenye miguu yetu. Twashukisha roho yote ya kiburi, twashukisha roho yote ya upumbavu, twashukisha roho yote ya kujiona katika jina la Yesu Kristo, na kuomba Mungu ukainuliwe, Roho Mtakatifu ukainuliwe, Jehova Jire ukainuliwe. Uwezo ni wako Bwana na neno ni lako asubuhi ya leo. Tawala Mtakatifu, tawala katika anga hii, tawala mawazo yetu, tawala na fikira zetu, na ili neno lako linapoletwa kwetu likapate nafasi. Tunakushukuru na tunalibariki jina lako. Wema wako watutosha, na tunangoja Bwana ili uweze kutubariki kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Wakati huo tushangilie wana praise team na makofi. Wakati huu tutakaribisha church choir. Karibuni.
Ni heri wamtumainio Bwana kuliko wamtumainio mwanadamu, kwa maana fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni wa kudumu. Kwa maana fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni wa kudumu. Acha ya dunia, mfuate Bwana Yesu, kwa Yesu uzima, uzima wa milele. Acha ya dunia, mfuate Bwana Yesu, kwa Yesu uzima, uzima wa milele.
Aha, wakati huu ni wakati wa matangazo.
Bwana asifiwe. Praise God. Wanaume mpo? Happy Father's Day. Wanaume, hebu simameni wote kama ni wanaume. If you are man, yeah. We wish wanaume happy Father's Day, kwa maana inafaa. Utukufu, haleluya. Mwana kondoo Yesu, imenisafisha. Utukufu kwa Yesu, utukufu, haleluya. Kwa mwana Yesu, imenisha. Utukufu kwa Yesu. Amen, amen. Asante sana wanaume, sababu ya kuitwa father. Na kama hujaitwa father, wakati wako utafika. Bwana asifiwe. Praise God. Wakati wa matangazo, na kama kuna mgeni ambaye ametutembelea mara yake ya kwanza, ama pengine umekaa kwa muda hujashiriki pamoja nasi, ningetaka nikakupe hii nafasi ukaweze kusimama, ukaweze kutusalimia. Kunaye mgeni? Oh, kuna mgeni pale, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Kariuki na kuja kushiriki na PCEA Kiserian.
Okay. Asante. Asante ndugu yetu. Kama utakuwa unashiriki pamoja nasi, hata kama utakuwa na ushiriki nasi baada ya ibada hii, ningeomba mkaonane na registrar ako hapo nyuma yako, Kwa hiyo room namuona, muongee mawili matatu. Asante. Matangazo yetu ni kama vile ifuatavyo from the Local Church. Inasema, today we salute all fathers young and old, you are rigid. Wanatuwish happy Father's Day, the Local Church. Hilo lingine ni ya kwamba wanaume wote takuwa na visitation on Tuesday tarehe 22 wiki ambayo inakuja, na ikiwa chairman ni wenu wanaume, ningeomba tutakutana saa 3 hapa kanisani. And then wanaume wote tunaulizwa tubaki baada ya Kikuyu service, na tutakutana hapa kanisani ndani, sio kule chini. Tutakutana briefly tujadiliane mawili matatu. Township wanaambiwa baki baada ya ibada. Njerevasio ama ule mama anauzanga uji, wale wanamjua Mama Mubi ni wa township, ama Mama Kawira ule anakuanga kwa kikundi cha kwaya Karimi, amempoteza dada yake. Tunaulizwa tu wakumbuke kwa maombi, na maombi na mazishi itakuwa on Wednesday. Tuwakumbuke kwa maombi na mazishi itakuwa on Wednesday. Ebeneza, maombi kwa Joylin Mutheu leo baada ya ibada, na Nehema wanaulizwa wabaki baada ya ibada. Kuna barua hapa Anjoroge takuja kuchukua. Kuna Karo Chege, Margaret Karaja, Sylvia Jenga. Hapa kuna kadi za Holy Communion, na ukisikia utaona registrar ndiye ataweza kukukabidhi. Kuna Jacqueline Jabi Waboi, Maureen Wanjiru Hireri, Margaret Wanjiru Kamau, Mary Nyambura Wanjiku, Ore Nyambura Jogona, Redia Wanjiru, na kuna certificates za confirmation, Ore Nyambura Jogona, Mr. and Mrs. Morris Bogwa Njoroge, Maureen Wanjiru Hireri, Margaret Wanjiru Kamau, Mary Nyambura Wanjiru, Jacqueline Jambi Waboi, Jacqueline Waboi, akona mbili, moja ni ya certificate of baptism, yes, and Lydia Wanjiru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwaya, wimbo.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa sadaka na ambapo deacon anaendelea kujitayarisha kukuja kuchukua sadaka. Nichukue tu dakika moja kuwish all the fathers in the house a happy Father's Day, ambao pia wanatarajia kukua wa baba. Tunawatakia kila la heri na tunaomba pia Mungu ataweza kuwaongoza na kuwabariki na hilo jambo. Ni kwa maana tunajua mzazi wa kiume ni wa maana sana katika maisha yetu, katika jamii na kila pahali. Tunaomba baraka za Mungu zikaweza kuandamana nanyi sasa na hata milele. Deacons, njooni tuweze kuchukua sadaka zetu.
Umetupea siku hii ya leo ni ishara kwamba umetubariki Mfalme, tukapata za matumizi yetu na hata za kukuletea katika nyumba yako. Tunakuinua na tukiomba kwamba kazi ambazo zitafanya itakuwa ya kuleta utukufu kwa jina lako, kufanya wasiokujua wakaweza kukujua Mfalme, na tunazitenganisha na zingine zote Baba, ukazibariki Mfalme, na pahali pote zimetoka Mfalme, kaendelee kutubariki makazini mwetu, mashambani mwetu, hata katika biashara zetu Mfalme, ndiposa nafasi ingine ikapatikana ya kutoa sadaka Mfalme, na hata fungu la kumi tukawa nazo za kukutolea Mfalme mema. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini.
Yote mawili yakifuatana. Ya kwanza inatoka Joshua 10, tutaanza hapo 1 mpaka 8, na la pili ni Zaburi 126, tutaanza hapo 1 mpaka 6. Tunasomewa na Purity na Helen. Karibuni.
Bwana asifiwe. Praise God. Tutapata somo la kwanza kutoka kitabu cha Joshua 10:1 to 8. Basi ikawa hapo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoshika mji wa Ai na kuuharibu kabisa, kama alivyoufanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa, kama ilivyo miji ya kifalme mmojawapo tena, na kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai. Tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, haya, kweni mje kwangu mnisaidie tupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalemu, na mfalme wa Hebroni, na mfalme wa Yarmuthi, na mfalme wa Lakishi, na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako. Uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akawaambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yao. Niliyosoma nanyi ni Purity Wanjama, na somo linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nitasoma somo la pili kama mlivyoambiwa, Zaburi 126.
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama wanaoota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana apewe sifa. Nami nimesoma pamoja nanyi, ni Helen Wangui na nimeokoka. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Tutakaribisha mnenaji wa siku ya leo na Tenzi 114. Tenzi 114. Kwaya mtuongoze. Nashangaa kabisa nikitazama kama nilivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hata atakaporudi kunichukua kwenda nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie.
Tutasema ni asanti Bwana, tukikiri ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Pokea sifa na utukufu hata tunapokugojea. Tajikabidhi mikononi mwako tukijua wewe ndiye mwanzo na ndiyo mwisho na Mungu usiyebadilika. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Niko ningeomba nirudi nyuma kidogo, vile naona wengine wako nyuma yangu.
Hapo afadhali. Haleluya. Bwana apewe sifa. Basi nashukuru asubuhi ya leo. Majina ni Josephine Wanjiku Mchugia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi hushiriki katika parokia ama congregation ya Mutuini, parokia ya Mutuini, na tuko katika Milimani South Presbytery. Na ninashukuru Mungu kunipa nafasi ya kuja katika hiki kikao, ingawaje si mgeni sana. Kuna wale walio wa mama wa guild tumekuwa na nyinyi wakati mwingine, na hata wakati mwingine mlikuwa mnafunga vitambaa bado tulikuwa pamoja. Kwa hivyo hata tulipoambiwa wageni wasimame, mimi najiona kama ni mwenyeji tayari. Bwana asifiwe. Na ninashukuru kwa kuja kugawanya neno la Mungu na nyinyi, na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipewa salamu na jamii yangu na wale wa mama wa guild walikuwa karibu na mimi siku ya Thursday, na nina matumaini yangu mmezipokea. Bwana awabariki sana. Basi tutaingia kwa neno letu ambalo nilimelipea kichwa cha kuwa na hekima tusije tukapoteza maono yetu. Kiswahili kinakuwa kigumu, sisi tumezoea atiriri atiriri. Kwa hivyo nitaenda nikichanganya changanya na nikiongea Mama Njeri bado najua mtaielewa. Bwana asifiwe sana. Tuko katika huo utumwa wa kutumia lugha sana, na ni matumaini yangu kuwa Bwana atakuja kuvunja hiyo, sababu kule tuko tumechanganyikana, tuko makabila yote, lakini sisi tumejifunga hapo Kikuyu atiriri atiriri saa yote, lakini mtaelewa tu, Roho atatusaidia. Na mimi najua kama alimwezesha Paul wakati wa siku ya Pentekosto, Biblia huniambia na inasema kwamba wale mitume walipokuwa wamekusanyika pale walipewa Roho akaja juu yao, na waliongea kwa ndimi ambazo wale walikuwa karibu nao wangezielewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atanisaidia, atanipea hiyo lugha na nitaiongea katika jina la Yesu, na nitaiongea kwa usanifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tutaongea juu ya hiyo habari ya kuwa na hekima, kwa maana sisi tuko na maono. Tunajua hapa si kwetu, kuna pahali tunaelekea. Hapa katika kitabu hiki tumesoma cha Joshua, Bwana Musa alikuwa amekufa na Joshua ameambiwa achukue usukani ili awaongoze wana wa Israeli mpaka wafike nchi ya ahadi. Na basi Mungu akamwambia Yoshua, wewe usifadhaike wala usiogope, kwa maana yule roho niliyekuwa nimemweka juu ya Musa ndiye bado nitaweka juu yako. Na kwa hivyo yale nilikuwa natenda na Musa, ile miujiza nilikuwa natenda na Musa, bado na wewe utazidi kuyafanya mpaka mfike nchi ile nimewaahidia. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Yoshua akachukua usukani akaanza kuwaongoza Waisraeli. Lakini Mungu alikuwa amemkumbusha Yoshua, uambie hawa watu ya kwamba maneno ya hiki kitabu, maneno yangu ama amri zangu zile nimekuwa nimewapea wakati wa Musa, bado ndizo watafuatilia mpaka watakapofika kule. Na watu walikuwa ni watu wa kusahau, vile tu tulivyo hata wakati huu. Kazi yetu ni kusahau. Tunaambiwa hivi, Mungu anatuambia fuateni hapa, sisi tuna derail, tunatoka upande ule tunatakiwa kuenda, tunarudi upande mwingine. Na watu wakawa hivyo hivyo, na Mungu akafika wakati akakasirishwa na wao. Lakini hapa katika hiki kitabu cha Joshua tumeona habari ya watu ambao walikuwa na hekima sana, na ni watu walikuwa hekima yao ikawa juu hata ya kushinda Yoshua. Na hao ni wao watu wa Gibeoni. Hao watu waliposikia yale Mungu ametendea Wanaisraeli, vile Yeriko ilipigwa na Yoshua, vile Ai ilipigwa na Yoshua, Wakajua tu sasa sisi vile Waisraeli wanakuja kuelekea upande wetu, na sisi tutakuja tumalizwe kama vile walivyomaliza hiyo miji miwili. Na hapa wakawa na hekima ingine, wakaamua wataenda kabla hawajafikiwa, wao ndio wataenda kwa Yoshua kwanza, kabla Yoshua hajafika kwao, waende kwake, waende kwa Wanaisraeli, watengeneze ama wafanye urafiki, ndio hawa wengine wakimalizwa wao wasije wakuwa wakumalizwa. Na hivyo ndivyo walifanya, na wakawa na ujanja mwingi sana. Vile walikuwa tu ni majirani, ni kama hapa na pengine pale kwa daraja, ama ni vile nyinyi mmepakana na Ngong ama Matasia hivi. Na wakawa na hekima ingine, wakajifanya, wakapaki chakula yao, wakafunga virago vyao, walichukua punda zao, wakavalia mavazi ambayo ilikuwa imeraruka, wakavalia viatu ambavyo vilikuwa vimeraruka, wakaweka mikate ambayo ilikuwa imekauka na imeoza vile ilikuwa imekaa. Hata kwa ile mifuko waliweka hizo vitu, ilikuwa ni magunia ambayo pia ilikuwa imeraruka. Na walipofika kwa Wanaisraeli, hebu ona hawa watu wanatoka Matasia tu hapa, na wamefanya hiyo kazi yote, na wamefika kwa Yoshua, wanaambia Wanaisraeli wao wametoka nchi ya mbali, hata ndio sababu nguo zao zimeraruka, ndio sababu viatu vyao vimeraruka, ndio sababu hata chakula chao kimeharibika, mikate yao imeharibika, ili tu waokoe maisha yao. Na waliweza Yoshua na wakaweza wazee wa Israeli, na wakashinda, na wakafanya ni kama walikula kiapo, vile mko hivyo sisi hatutawamaliza. Na kiapo kikakuweko, na wakakubaliana, na hata Yoshua kiongozi wa Israeli akasema hawatamaliziwa. Kitambo baada ya siku 3 walirudi kwao. Waliporudi kwao ndipo hawa kina Yoshua na watu wake walikuja kujua hawa watu walikuwa tu majirani hapa, hawakuwa wametoka mbali, lakini kiapo walikuwa wamekula tayari, na walijua wakiharibu hicho kiapo Mungu atawatesa. Kwa hivyo wakaamua heri hawa watu wakae, lakini wawe watumishi wetu kututafutia kuni, kututekea maji. Kwa hivyo Wanaisraeli walikuwa wanakaa raha mstarehe. Bwana asifiwe. Nao hawa wakawa watumwa, ingawaje waliokoa maisha yao. Na kulikuweko na mfalme mmoja wa Jerusalem, huyu ndiye anaitwa Adonizedeki. Naye akajua Wagibeoni ni watu ambao wako na hekima ya kupigana vita, na akajua ya kwamba tayari wamefanya uhusiano na hawa watu wa Israeli. Wakajua tu sasa hakuna kitu kingine, sisi kupigana na Yoshua. Na huyu mfalme Adonizedeki wa Jerusalem akajua hataweza kumpiga Yoshua peke yake. Kwa hivyo alienda akatafuta hawa wafalme wengine, tumeambiwa wa hiyo nchi yenye milima, mfalme wa Hebroni, Jarmuthi na Lakishi na Egloni. Akawatafuta, wakawa nao na ushirika. Vile tu wanasiasa wetu wanafanyaga na ndivyo wanafanya, kujaribu tu vyama twingi tukusanyike ndio tuwezane. Kwa hivyo hawa na wanasiasa wetu walikuwa hali moja, wakakusanyika, wakasema sasa wapigane na Yoshua. Nao hawa wakakumbuka vile Waisraeli wakiongozwa na Yoshua, Mungu wao ako na uwezo. Kwa hivyo walipoanza wapigane na Wagibeoni, Wagibeoni walimtumania Yoshua ili aje awasaidie, na vita vikakuweko, na vita vikapiganwa. Naye Mungu alikuwa amempea Yoshua ruhusa ya kwenda kupigana na hawa wafalme, na aliwashinda. Na inasemekana hata Yoshua aliposhinda hizi vita, wale waliobakia wakitoroka kwa njia, Mungu alifanya mvua inyeshe, ikanyesha mvua ya mawe na ikaua watu hawa, hata kuliko wengi, walikuwa wengi kuliko wale Yoshua alikuwa ameua. Hata hawa wafalme waliuawa na Yoshua baadaye. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka tujiulize, huyu mfalme Adonizedeki alipopatwa na shida, yeye aliamua akatafute msaada wake kwa wafalme wenzake.
Sisi tunapokuwa na shida kama wakati kama huu, tunalia lia, mambo iko ngumu, maisha yamekuwa magumu, mambo hayako mrama, yameenda vile hatutaki. Tunayawa tafuta msaada wetu wapi? Zaburi 121. David ama Daudi akasema, nitakaza macho yangu juu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu mpaka pale tumefika tangu korona ianzie, umekuwa ukitoka wapi? Umekuwa ukitoka kwa barakoa? Umekuwa ukitoka kwa sanitizer? Ama umekuwa ukitoka wapi? Si msaada wetu umekuwa ukitoka kwa Mungu. Kwa hivyo tusipoteze hekima yetu ya kujua Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na uwezo. Hata kukiwa kugumu aje, hata maisha yakiwa magumu aje, tujue ya kwamba kunaye ambaye ana nguvu juu ya nguvu zote. Ana uwezo juu ya uwezo wowote. Anaweza na habadiliki. Yeye anasema yeye hujua mwisho bado akiwa mwanzo. Na yeye ataishi na atadumu milele. Na uwezo wake haubadiliki. Vile alikuwa wakati ule alikuwa anapigania Yoshua hapa, vile alikuwa wakati alipokuwa akiwatoa Wanaisraeli Misri, vile alikuwa akiwatetea Wanaisraeli na kuwapigania kwa ama Daudi mwenyewe mfalme akipiganiwa kwa adui zake. Hii huyo huyo Mungu ndiye alivyo mpaka wa leo. Na tusiende kutafuta Mungu. Shetani ni muongo kabisa, na anakujaga kutuonyesha hapa haiwezekani, hebu kuja upande huu. Anatuelekeza kule, anajua sisi tutapotea na Mungu wetu atatuachilia. Kwa hivyo ni tuwe na hekima ya kusimama imara na kusema hata kama sijui zinaitwaje pegs ama sheds, shiugo, ha? Hata kama hakuna mbuzi huko, hakuna kondoo kule, hata kama zabibu hazizai, Mungu ni yule yule, na tunajua atakuja kutupea, na tunajua atakuja kurahisisha maisha yetu, na tunajua mpaka pale tumefika, sio sisi it's not by might nor by power tumefika pale, imekuwa ni mkono wa Mungu. Mbona tuko hai uzima, na tuko na uzima siku ya leo. Wenzetu wengine wetu wameaga na wameenda, lakini ni nani amenikinga? Ni nani amekukinga? Ndio mpaka uwe uhai mpaka siku ya leo. Kwa hivyo tusiende kutafuta usaidizi mahali pengine. Tumesahau kule Mungu anatuelekeza. Tumesahau ya kwamba alitutoa na akatuteua na tukawa wa Kristo ili tufuatilie Kristo na tutende yale Kristo inampendeza. Tumekuwa sasa tumevutwa na mambo ingine. Tumeonyeshwa tutatakaswa na mambo ya kimila zetu. Haiwezi hiyo. Mungu anasema hizi dhabihu za kondoo na kila sio hizo zinanifurahisha. Na sisi tumeamua turudi kwa makondoo. Damu ya kondoo haiwezi katupea uzima. Damu ya kondoo haiwezi katutakasa. Msaada wetu hautatoka huko. Utakatifu wetu hautatoka kwa damu ya kondoo. Utakatifu wetu utatoka kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo peke yake. Na Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, sikumbuki ni sura gani, lakini ama Petro wa pili, anauliza, anatuambia achaneni na hizo mila zenu zisizofaa. Nasi tumevutwa huko, tumeenda kutafuta utakatifu upande huo. Tumekuwa na mafalme, wafalme wengi sana, tumeenda kutafuta usaidizi kwao. Wakati ule tuko wagonjwa, wengine wameenda kwa waganga, wengine wameenda pahali kwingine kutafuta usaidizi, wameenda kwa manabii wa uongo. Tunaonaga wanabii siku hizi hata kwa matelevision ambao wanajifanya wanaombea watu wanaponya, na ni pesa tu wanatafuta. Kwa sababu tumekuwa watu wa kuyumbayumba katika imani. Tumekosa hekima ya kusimama imara kwa yule ambaye alituita. Na hekima tutaipata kwa kutokana na hili neno la Mungu. Hili neno ni Yohana anasema, John, First John anasema, in the beginning was the word.
Hapo mwanzo neno lilikuwa, na neno ni Mungu tu, na yeye akisema ya atatenda, anatenda. Hatuwezi tukamlinganisha na kitu kingine. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uwezo. Tusiende kutafuta usaidizi pahali kwingine, tuwe tukitafuta usaidizi wetu kwa Mungu ambaye hudumu na huishi milele. Basi na somo la pili tukasoma katika hicho kitabu cha Psalms 126. Tukasoma juu ya wana Israeli walipokuwa wamefanywa mitume katika nchi ya Babylon. Wana wa Israeli walipoziacha njia za Mungu na Mungu akakasirishwa na wao, alisema ya kwamba ni lazima waende kwa Nebukadneza huko nchi ya Babylon wakawe watumwa na wakae huko miaka 70. Lakini vile alikuwa amekula kiapo, alikuwa amefanya covenant na Abraham, na yeye si Mungu wa kusema hili leo na kesho anasema lingine. Ni lazima angetimiza yale aliyoagana nayo na Abrahamu. Akasema mtaenda mkae huko miaka 70 vile mmekosa kunitii, lakini baada ya miaka 70 mtarudi tu huku na huku nchini mwenu. Na walipokuwa kule, tunajua hadithi ya hawa watu. Walikuwa wanachekelewa na wale waliokuwa wamefanya watumwa, wanawaambia wawaimbie nyimbo za Mungu wao zile walikuwa wakimuimbia wakiwa huru. Na hao watu walikuwa na hekima na wakajua nyimbo za Mungu wetu ni dhabihu. Hatuwezi tukaimba tukiwa wafungwa, sababu Mungu wetu ni Mungu wa kutuweka huru. Hatuwezi tukaimba. Wakawa na hiyo hekima. Na hata hawa walipojaribu sana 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 ili waimbe hizo nyimbo, hawa walichukua vinanda vyao wakaziweka huko juu ya fence, zikakaa huko. Hakuwa wakicheza nazo huko, kwa sababu walikuwa na huzuni. Ilikuwa ni wakati wao wa kujirudia na kujijua na kujua makosa yao, na wakakiri na wakatubu, naye Mungu akatimiza ile miaka 70 ndio warudi kwao. Na hapa katika hii sura ndipo tumesoma ya kwamba walipoambiwa sasa ni muohorwo, mko huru, mnaweza rudi kwenu, waliona ni kama ni ndoto, ni kama asubuhi moja tu ilifika na wakaambiwa sasa mrudi kwenu, hamko mateka tena, nyinyi mko watu huru. Bwana asifiwe. Na kwao ikawa kama ni ndoto, ndivyo wanakiri hapa. Kwao waliona kama ni ndoto. Mara tu walipoona ni ukweli si ndoto, wanasema ati vinywa vyao vilijawa na kicheko na raha. Na hata walipokuwa njiani sasa wametoka kwa ile nchi, wako njiani wakirudi kwao, ndipo waliziweka juu zile nyimbo za zile sifa za Mungu wao. Na walipoziweka juu hizo sifa, wale waliokuwa hawajuani na huu Mungu wakaanza kusema na kukiri ya kwamba Mungu wa hawa watu amewatendea makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wa hawa Waisraeli amewatendea makuu. Kwa vile sasa wametoka kwenye utumwa, wako huru, wanasifu, wanaruka, vile tuliimbizwa hapa na praise team, wanaruka, wanarukia huyu Mungu, wanapiga hizo drums, wanacheza. Nao wakaambia hao maheathens, wakawaambia kweli Mungu wa hawa watu amewatendea mema. Na wao wakajibu ni kweli Mungu wetu ametutendea makuu. Pale walipokuwa katika nchi ya utumwa, walikuwa na huzuni, walikuwa na machozi, walikuwa wanateswa. Kwa hivyo mioyo yao hata kama ilikuwa ikijirudia na kupanda neno la Mungu, amri za Mungu zile walipewa, walikuwa wakizipanda tena katika mioyo yao, walikuwa wakipanda kwa machozi. Nalo neno linasema aliyepanda kwa machozi atavuna kwa kicheko. Bwana asifiwe. Wakati huu tunapanda tukilia. Maisha yamekuwa magumu, pesa hakuna, kazi hakuna, wazee wako kwa nyumba, Na sisi nasi tunatakiwa kina mama tusiwe wajinga. Saa zile mzee hayuko kazini na hana chochote, sio kumdharau ati hakuna kitu anafanya, na wewe unaenda gubato yako unapata kidogo unaleta.
Tusione mzee hafanyi chochote. Wacheni niwaambie, ile boma ama ile nyumba iko na paka mzee hana meno, panya hawezi kuja huko. Haleluya. Na sio ati ni matusi na tukanana, ni example napeana. Kukiweko na huyo paka, hata awe mzee hawezi nini, paka hawezi, panya hawezi kuja, sababu akifanya miau anatoroka. Kwa hivyo vile vile walivyo, tupendane, tuwapende wazee wetu, nao wazee wapende wamama, kama vile kitabu cha Efeso kinatuelezea kati ya mume na mume na watoto. Jamii ipendane. Bwana asifiwe. Kuwe kugumu, maisha yawe magumu, sisi tuwe watu wa kupendana. Tupande tu kwa machozi, Bwana anakuja kuyavuta. Na sisi tu ndio tutasema Mungu wetu ametutendea maajabu. Kwani Mungu hawezi akaamua saa hizi tu aseme hii COVID imeisha, toeni hizi barakoa, mumefungwa, tuko jela, midomo tumefungwa. Najaribu kuongea inaingia kwenye mdomo. Haleluya. Si tuko jela, tuko Babylon. Tuko Babylon. Tulikuwa tunaongea kwenye katika vestry hapa. Tunasikia Kisumu sasa rock hii curfew ni ya saa 1. Tulikuwa tunafanya tu kama ni fun kusema ataingira na ngoko. Tunafanya hiyo kama mchezo. Today iko hivyo. In reality tumewekwa Babylon. Na tukijaribu kujiuliza tunajiulizaga hata kama hatujapata thibitisho hakika kabisa. Hii kitu ilitokana na wapi? Mungu akasema hii mambo yenu ya kutaka kujua mengi yatawatia mashakani. Watu wanapigania ni nani atakuwa superpower. Ona Mchina na Muamerika wakapigana wakapigana, hizi vitu tukaja kupata hiyo makorona. Ugi witu noguo ugatunina. Na niguo tukinyitie haha. Na Mungu naye amekasirika. Tunakuja watu wa kusema our rights, our rights. Watu wa homosexual wanasema wako na right yao kukaa vile. Wanaenda kinyume na mambo ya Mungu na bado wana insist wako na right yao. Mungu naye anasema nitawafanya mkae katika utumwa, na tuko katika utumwa. In fact tukisema ukweli ni dhambi imetufikisha pale. Watu kujipenda, wanataka kuwa ndio superpower hapa, wanasahau kuna Mungu ambaye ndiye most superpower. Tukafika pale tumefika. Tulikuwa tunakimbia India, tunafanya maharambee, tupeleke watu wetu India wakaponywe huko, wakatibiwe huko. Ebu ona vile wamekufa, wanachomwa kwa barabara. The only place, pahali ambapo tunaweza pata usaidizi wetu wa ukweli ni kwa Mungu tu peke yake. Na kwa hivyo anataka tumkiri, tukiri ya kwamba yeye akana uwezo, anasema dunia ni yake na vyote vilivyoko. Kwa hivyo hata saa zile kuna shida, na ni kweli kunayo, sisemi hakuna shida, lakini si Mungu atupe angarawa kaimani kama vile anasema kwa ile mbegu, kaimani tu kadogo, sababu tukiwa na hiyo imani ni miujiza gani hawezi akatutendea? Hakuna. Watoto masomo imeenda opposite sasa. Sijui nasikia Januari sasa ni Julai. Tulikuwa tunafikiria ni Julai mosi, sasa imekuwa ni Julai 26. Kila kitu kimeenda mrama, hakuna kitu, yani hakuna kitu kiko sawa. Ni nani atarekebisha hii maneno? It's only God, because his program does not change. Yake haibadiliki. Vile amekuwa Mungu tangu mwanzo, hata kabla ya kuwe siku. Wana guilt tulikuwa na hiyo theme ya Isaiah 43. Ati yeye aliyekuwa hata kabla hakukuweko siku. Maana in the beginning, kitabu cha Mwanzo kinatuelezea vizuri ya kwamba ati dunia ilikuwa tu vile giza na maji, naye Roho alikuwa ananyunyukia huko tu kwa maji na kwa giza, naye Roho si ni Mungu. Wakati ule alisema kuwe na siku, let there be light, na hiyo light akaita day, na ndio tuko hapa sasa, na mchana na usiku. Habadiliki. Hakuna pahali tunaweza toa msaada wetu kwingine.
It's not by might kwanza tumefika hapa. It's not by might. It's by the Holy Spirit of God. Ndiye ametufikisha. Na ndio anataka tumpende na tumjue zaidi. Tumewekwa ili tumjue na tufanye urafiki na yeye. Na yule ambaye hajafanya urafiki na yeye amepotea. Unaweza poteza maisha yako haraka sana sasa. Kwa maana Mungu anataka tuwe na uhusiano na yeye. Watu wawili hawezi wakatembea pamoja kama hawajajadiliana. Kwa hivyo ni vizuri tufanye urafiki na huyu Mungu. Vile Wagibeoni walifanya urafiki na Yoshua, hawakumalizwa. Hawa wengine wote walimaliza mpaka hawa wafalme. Lakini Wagibeoni hakuna mtu aliwagusa. Waliokoa maisha yao. Nasi tufanye urafiki na huyu Yesu. Kama kuna yeyote ambaye ako katika hiki kikao na hajajuana na huyu Yesu na damu ya Yesu haijamtakasa, uko katika hatari kubwa. Wagibeoni wa ugonjwa wako, Hata hawa wafalme wengine, wafalme hawa wa ugonjwa wako, wafalme wa maajali wako, wafalme, yani kuna wafalme wengi sana kama hatuna Yesu ambao tunaweza malizwa pamoja na wao. Tusiombe msaada kwa wafalme wengine. Tuombe msaada wetu na tujue msaada wetu unatoka tu kwa Yesu. Wale waliomo ndani ya Yesu watakaa imani. Na katika kitabu cha Zaburi 131 na mstari wa 3 nasema imani ya hao watu itadumu milele. Bwana asifiwe. Na hakuna kufungwa utumwa tena. Watakuwa wale wako na Yesu ni kama mlima wa Zayoni ambao hautingizwi, hauwezi ukatingizika. Huo mlima unakaa tu pale. Heri kujuana na huyu Mungu ambaye hutuliza mawimbi. Si tumeimba sijui tukiingia hiyo procession song. Anatuliza hayo. Anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa. Kwa hivyo tumpende huyu Mungu, na njia ya kufika kwa Mungu hakuna ingine, ni Yesu peke yake. Mimi ndiye njia, ndiye uzima na ndiye I am the way, the truth and the life. Kwa hivyo yule tukitaka kufika kwa Mungu na tukitaka kupata usaidizi kwa huyu Mungu, ni lazima tujuane na Yesu. Yeye ndiye daraja. Uko katika hiki kikao na hujajuana na huyu Yesu, ni wakati mwema ama ni wakati mzuri? Hatuombe pamoja na wewe, tuombe, kanisa iombe pamoja na wewe. Ukiri Yesu ni Bwana, utubu dhambi zako. Ndio hawa Waisraeli wakija usimalizwe. Na Waisraeli ni maneno mengi ambayo yanaendelea kinyume. Bajeti imesomwa, mambo tumeambia itaanza kuenda juu, lakini Mungu wetu yuko, atatusaidia tu na tutatoboa tu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atubariki. Kunaye ambaye hapo ambaye anasikia pengine anaumwa na mwili, ako na mgonjwa, angesimama katika mwanya tuombe juu ya hayo magonjwa, sababu hayo huyo ni mfalme mwingine. Angependa tuombe pamoja. Bwana asifiwe. Tutapanda kwa machozi na tunapanda kwa machozi, lakini tutakuja tumeshika mavuno yetu kwa raha. Na katika hii nyumba tutatoa ushuhuda na tutaruka tukisema kweli Mungu wetu ametutendea. Lolote ulilo nalo, lile jambo ambalo limekulemea, mpe Mungu kama mmejuana naye, naye atakujibu kwa uwezo wake na atatimiza ahadi zake. Vile amesema hatatuachilia bure, hatatuachilia ovyo ovyo. Yeye atakuwa msaidizi wetu na yeye ndiye atatupigania vita. Tukushukuru Mungu muumba wetu. Tunajua ya kwamba wewe hubadiliki. Wewe ndiye hutupigania vita vyetu. Wewe ndiye hupeana hekima na tunaihitaji wakati kama huu.
Ndio tujue hali ya kuishi katika maboma zetu, ndio tujue hali ya kuishi katika kati yetu na wenzetu na majirani wetu, ndio tujue hata vile uhusiano wetu na wewe utazidi kudumu tukiwa tunakuamini kama Mungu asiyebadilika, Mungu aliye mwanzo, Mungu aliye mwisho. Wewe ndiye Alfa, wewe ndiye Omega, wewe ndiye Jehova Jire ambaye hutupea, wewe ndiye Jehova Rafa ambaye huponya magonjwa yetu, wewe ndiye Jehova Shalom, amani yetu. Mungu, tunakuomba na tunajua ya kwamba unatusikiza, nasi utufanye watu wa kudumisha ahadi yetu na wewe, ya kwamba kwa vile ulitupenda ulimtuma mwanao nili aje atuokoe na akafa msalabani. Tufanye watu wa kutimiza hiyo ahadi na kuishi ndani yake na kujua damu ya Yesu ni ya dhamana sana. Wazazi wetu hawangetufia, watoto wetu hawangetufia, hata sisi wazazi hatungefia watoto wetu, lakini Yesu mwana wa Mungu akawa kafara moja ya kutosha, na tunakushukuru kwa hiyo damu. Pokea sifa na utukufu. Hata pahali tumefika tunajua imegharimu mkono wako Bwana. Sifa na utukufu ni kwako. Zidi kutembea nasi, nasi utufanye watu wa kuzidi kukujua, na tuwe na hekima ya kujua ati kuna pahali na kuna makao ulienda kutuandalia, na huko tutafika juu ya kukaa tukioshwa na damu ya mwana kondoo na kuwa na uhusiano na hiyo damu. Twakushukuru na kusema ni asanti kwa yote ambayo umetutendea, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana wabariki sana tunapozidi kutimiza ahadi ya uhusiano wetu, urafiki wetu na Mungu wetu, naye atakaa akiwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye amezidi wa rafiki 10,000. Bwana asifiwe. Be blessed.
Tumpigie makofi mazuri. Mimi sitaongeza mhubiri, tutasema tumwambie aje abarikiwe na karibu mara tena. Wakati huu tutaita Eric utuongoze kwa maombi ya watoto ndio wapate kopo la uji.
Bwana asifiwe. Acha tuombe kwa ajili ya kikombe cha uji, kwa ajili ya watoto wetu. Baba wetu na Mungu wetu, tunalo shukurani siku ya leo ni kwa vile umetuleta katika nyumba lako ambayo umeitanishwa na jina lako. Tazama, tuko na watoto wetu ambao wanacheza nje, ambao wametoka church school, ni kwa ajili ya masomo. Tazama, kuna kopo la uji na kitu cha kukula. Mungu wa rehema, tunaomba ukapate kuzibariki wanapozipokea, ni kwa maana ni Mungu ambaye unawapenda. Wale ambao hawana ukaweza kuwatembelea na kuwapea. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Thank you.
Tutafunga ibada ya siku ya leo na tenzi 118. Tenzi 118 tutaimba stanza na chorus, alafu tuseme neema, alafu kutoka hapo tutaendelea. Tusimame. Stanza na chorus. Hallelujah.
Wa maisha ya daima, amenena mwenyewe, haleluya,
Utaishi tazama ishi sasa kumtazama Yesu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Niliyewaongoza naitwa Gladys Kariuki, nimeokoka. Tunaendelea na ibada ya pili. Tuendelee na huo wimbo, wanakwaya mtuongoze.